Maisha yako yalivyo
The way your life is, is how your language is.
ndio lugha yako ilivyo. Lugha yako ilivyo ndio maisha yako yalivyo.
The way your language is, is how your life is.
Unaongea nini?
What are you saying?
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaposema imani, Yesu alipokuja akasema kwa imani yote yanawezekana.
When we say faith, when Jesus came, he said, by faith, all things are possible.
Imani ni nini?
What is faith?
Imani ni aina au ni lugha ya Mungu mwenyewe.
Faith is kind, or it's a language of God himself.
Imani ni lugha ambayo iko katika kinywa na iko katika moyo.
Faith is language that is in the mouth and is in the heart.
Moyo una mdomo, kinywa, mwili una mdomo.
The heart has the mouth. The mouth, the body has the mouth.
Haleluya.
Hallelujah.
Na moyo wa mtu
And someone's heart,
unapoongea, mwangalie jirani yako usoni dakika sekunde chache tu, alafu muulize umeongea nini kuhusu mimi.
when he speaks, look at your neighbors to their faces, just few seconds. And then ask your neighbor, what have you said about me?
Ameongea bila kuongea, kuna kitu amesema.
He have spoken without speaking. There is something that he have said.
Mwingine ni kizuri, lakini mwingine kibaya sana.
Others is good, but other person is very bad.
Mwingine amekutukana,
Others have insulted you.
amekuangalia kama alione,
He have looked at you and said, look at him.
lakini mwingine amekuangalia akasema wow,
But somebody else have looked at you and said, wow, you look good.
umependeza. Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akakuangalia akasema linajinga hili.
Somebody have looked at you and said, this is arrogant.
Moyo una siri nyingi.
The heart has many secrets.
Moyo una connection kubwa ya kufanya kitu kilicho rohoni
The heart has a great connection of doing something that is in the spirit to come to the flesh.
kije mwilini, na kitu kilicho mwilini kije rohoni.
Then what is in the flesh to go to the spirit?
Hello?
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 Yaani cha mwilini moyo unakilazimisha kije.
What is of the flesh? The heart forces it to come.
Kwa moyo ni connection ya katikati
So the heart is the center connection that if you're not careful, that's what the Bible says,
ambayo usipouangalia, ndio maana Bible inasema linda sana moyo wako
guard your heart
kuliko chochote.
above all else.
Ukiona mtu amekufa ni lugha ya moyo.
If you see somebody have died, it's the language of the heart.
Ukiona mtu ameshinda ni lugha ya moyo.
If it's somebody have conquered, it's the language of the heart.
Ukiona mtu ameogopa ni lugha ya moyo.
If you see somebody have been afraid, it's the language of the heart.
Ukiona mtu hajaogopa ni lugha ya moyo.
If you see some people are not afraid, it's the language of the heart.
Yes.
Kuogopa kunatokana na moyo umesemaje,
Being afraid comes from what your heart have said.
na kutokuogopa kunatokana na moyo umesemaje.
And not being afraid comes from what your heart have said.
Ushindi
Victory
unazaliwa na lugha ya moyo, na imani ni lugha ya moyo wako na kinywa chako.
birthed with the language of the heart. And faith is a language of your heart and your mouth.
Yesu akasema kwa imani yote yanawezekana.
And Jesus said, by faith, all things are possible.
Yote mangapi yanawezekana?
How many are possible?
Mangapi?
How many?
Yote.
Mangapi?
How many?
Yote yana.
All are possible.
Ukitaka kujua imani ni lugha ya Mungu, kitabu cha Mathayo kinasema, Mathayo
If you want to know that faith is the language of God, the book of Matthew says, Matthew
19:26 inasemaje?
19:26.
Mathayo 19:26 inasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Aha. Akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, kwa binadamu hilo haliwezekani. Kwa binadamu, neno kwa binadamu maana yake katika lugha yao, katika lugha ya binadamu.
To men that is impossible. The way to men, it means in their language. In the language of men.
Kuna lugha ya binadamu, kuna lugha ya shetani, kuna lugha ya Mungu, kuna lugha ya malaika.
There is the language of men, there is the language of Satan, and the language of God. The language of angels.
Ndio Paulo anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu
And Paul is saying, when I speak the language of men and the languages of angels, if I don't have love, I am in vain.
na lugha za malaika, kama sina upendo, mimi nimekuwa bure. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa wanadamu hili haliwezekani,
To men, this is impossible.
Bali kwa Mungu Yote yawezekana.
lakini kwa Mungu Mangapi yanawezekana?
Yote.
Mangapi?
Yote.
Mangapi?
Yote.
Kwa wanadamu hili haliwezekani.
With men, this is impossible.
Hata waongee lugha gani haliwezekani.
Regardless of their language, it is impossible.
Lakini kwa lugha ya Mungu linawezekana.
But with the language of God, it is possible.
Yote yanawezekana.
All things are possible.
Yes.
Kwa Yesu yote yanawezekana.